Haya ninayoyasema na kazi yafanyieni, ili ndoa kuwa njema. Wanandoa yashikeni haya ninayoyasema na kazi yafanyieni, ili ndoa kuwa njema.
Wafanyie heshima wazee wako,
Mume ujaze mapenzi kwa mke ulomuoa, dada umpe malezi anoyaridhi jalia.
ukailinde ndoa yako, isiwe una maneno ya kasi juu ya mke
Mume ujaze mapenzi kwa mke ulomuoa, dada umpe malezi anoyaridhi jalia.
hata wiki nzima. Kwanza ukampe chakula ale ashibe,
Bila ya ajizi
kama ulivyomuona mzuri, alikuwa anakula kwao,
kumpenda la azizi aliyekuoa.
alikuwa anashiba kwao. Uko tayari? Hilo moja. La pili, pakukaa kwenda kumweka unapo
Wanandoa yashikeni ninayoyasema na kazi yafanyieni,
pa kwenda kumweka mke. Sasa asende akawa kama mtoto wa paka. Paka anazaa hapa leo, siku ya kwanza anaweka saba, anaondosha, anakwenda kuweka nyumba ya pili, anaondosha saba kwa 14, anakwenda kuweka nyumba ya tatu, 21 zikitimia, isende ikawa hivyo.
Mwenyezi muzisimamie yenu muienzi ibada zake Mwenyezi muzisimamie yenu muienzi
Wenzetu wanawake, hata ukimweka pamoja na mama yake au mama yake yeye, mtakuja kugombana na utamwacha mke ukitaka usitake.
pia mule kizazi kwa waliojaaliwa kwa maadili ya wazi iliyotaja sheria.
Nafahamiana? Alafu nguo sio nguo kwa kila mwezi mkatie nguo. Hii ni mwaka 45 leo, tanga tano hazijatembea. Pale unapopata pesa basi mfurahishe, kwa sababu wenzetu ni wepesi hawa kwa makatakata.
Subira iwe ndo vazi kuvika yenu ndoa, yakitokea maudhi muweze kuvumilia.
Ukipelekea tu kitambaa, lakini na mimi nakusihi kwamba ukampe pesa nini anachotaka yeye.
Subira iwe ndo vazi ya kuvika yenu ndoa, yakitokea maudhi muweze kuvumilia.
Fahamia? Mwanamke haki talaka tatu, talaka tatu. Wazee tuna mharibiko jamani, tuna mharibiko usomi wetu.
Musijibarizi
Mtume kasema akheri zamani watakuja walimu wataiharibu dini hii, na hivi sasa ndio tu anasema talaka tatu kwa moja.
wajazia
Kakwambia nani? Kitabu kiko wapi? Talaka tatu bwana, kama mtoto wangu mie humpati tena, labda mzini, na hiyo si amri kwangu.
sahibu mizi jazie mapenzi nyote mulo kwenye ndoa, ibarizi
Acha talaka moja, sikwambii ukaache. Acha talaka moja, halafu kaa yeye imeambiwa ni kurui tatu kwa huyu mwanamke unayeoa wewe, ni mtoto mdogo.
jazie mapenzi huzuni nayo majonzi yazidi wakaribia, muishi bila simanzi sana dia.
Kurui tatu. Wanawake wengi wanaingia kwenye miezi, mwezi mmoja mara mbili. Akija akiingia, ukiingia mwezi wa pili itakuwa mara ngapi? Na Mwenyezi Mungu kasema kurui tatu.
Ya bwana harusi, hongera iwe kwako.
Kurui ni ile kukoga mwanamke kutoka na damu ya hedhi,
Ya bwana harusi, furahi ndoa yako.
akakoga. Alafu akija anasema unakwenda unataka kumrejea, mimi nishakoga mara tatu, huna haki.
Ya bibi harusi, hongera iwe kwako. Ya bibi harusi, furahi ndoa yako.
Miezi mitatu haijatimu. Sio miezi mitatu, miezi mitatu mwanamke anakuwa hana lake,
Hata kama sina kadi mwenzenu jamani, yanibidi kwa miguu kwa bajaji nitakwenda na ua la waridi.
hakuna tamaa kuza. Na 45 ikifika mwanamke yoyote tena hamna mume.
Nitashindwa kunywa maji kinipita harusi hivi hivi.
Umefahamiana?
Mwambieni muoaji harusini nakuja kwa spidi.
Usende ukakoga. Kuwa mpole, kuwa mtaratibu.
Tatizo nayo korona yazuia mikusanyiko, nikiwaza napata homa.
Anakuuliza kitu cha mapishi nyumbani, basi mtafute, ilipokuwa huna toka nje, mtafute rafiki yako ameenda kwenu, kaseme nina hiki nina hiki, unakuja nacho, mke wangu tayari atafurahi.
Saji mialiko ya bwana harusi, hongera iwe kwako.
Usimwambie la wako nje ukatafute, akatafute wapi.
Ya bwana harusi, furahi ndoa yako. Ya bibi harusi, hongera iwe kwako.
Hili kuna swali, kuna swali.
Ya bibi harusi, furahi ndoa yako.
Na mama nimemuuliza, naambia na swali mwenzako yule
Hongera kwa muoaji kwa kupata wako wa moyoni.
muamshe, unamjua hali alivyo.
Nilikupiga baridi ila leo nadhani ulioni.
Sisi tena kukwambia muamshe, usitoke tu, muamshe.
Twawaombea wadudi awajaze furaha maishani, na itapofika Idi msikose na likabiriani, ila tatizo nayo korona yazuia mikusanyiko, nikiwaza napata homa, nakosaje mialiko ya bwana harusi, hongera iwe kwako.
Akikuamsha, mume wangu swala hiyo.
Ya bwana harusi, furahi ndoa yako. Ya bibi harusi, hongera iwe kwako. Ya bibi harusi, furahi.
Ndoa yako. Bibi harusi. Wangu wasi anatoa ya bwana harusi, sikiliza, ingawa mimi sijaoa, hivyo hivyo usije nipuuza. Leo upo kwenye ndoa, chonde mke usije kumliza, mpe mahaba kolea, mdekeze mtoto kwenye nyumba. Yale maneno laini na matamu zaidi ya asali, yajaze kwenye ulimi, mpe mke apate kujidai. Kukesha studioni tuachie mabarobaro hai, saa 2 uwe ndani, tutakutana subuhi kuswali.